Wanaenda kuipambania bendera ya timu ya taifa. Kaka, kila mchezaji kuanzia goalkeeper mpaka washambuliaji, hakuna ambaye hajaonyesha jitihada za kuhakikisha Taifa Stars ina qualify AFCON. Leo hii umeshuhudia pale Clement Mzize alikuwa na majeraha, lakini so far bado amemuonyesha mwalimu kwamba bado nataka kuwa sehemu ya historia. Mwingine angeweza akatoka. Captain Popa, Msuva, whatever the case, amekosa chance nyingi, lakini ndio football. Kwenye football ili uweze kuwin lazima kuna some mistake zitokee. All in all, nipongeze sana benchi ya ufundi linaloongozwa na kaimu kocha Hemedi Morocco.
Kabla mchezo kuanza tulipokea vitisho kutoka kwa baadhi ya wachambuzi na watu wengine wakisema tunacheza na Guinea ambayo ina wachezaji nyota kutoka vilabu tofauti tofauti Ulaya. Pengine mwalimu Morocco aliwini sehemu gani kukabiliana na wachezaji wakubwa namna hii?
Football inataka discipline. Ukiwaheshimu unaenda kucheza nao, haijalishi hata wewe unaenda kucheza na watoto. Ukiwaheshimu basi unaweza kupata matokeo mazuri. Leo tumeona wamewaheshimu Guinea. Guinea wana wachezaji wazuri bro. Yaani tusiseme uongo. Wana washambuliaji wazuri, wana viungo. Na ukiangalia hata first 11 yao wachache sana wanacheza pale pale ndani. Wengi wanacheza nje. Striker lao yule anacheza Ujerumani. Bro, tukiangalia kwenye timu yetu hakuna mchezaji ambaye anacheza level hiyo ukimtoa Mbwana Ali Samatta. All in all, Taifa Stars imefanya kile ambacho Watanzania hawa wote waliokuja zaidi. Yaani leo hapa dimba limejaa zaidi hata ya idadi inayotakiwa. Lakini pia tupongeze sana Mheshimiwa Rais. Hii hamasa ambayo leo imetokea imechangiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Whatever the case, tuna matatizo yametokea Kariakoo, lakini bado akaona kuna umuhimu ambao wa mechi hii. Watanzania wamekuja wamesupport, angalau pia ni kutoa pole kupitia matokeo haya. Nikwambie kizazi ambacho kimechanganywa leo hii wakongwe pamoja na vijana, tunaenda kuwa na kikosi bora kwenye AFCON 27 kama watu wanaangalia.
Huko Morocco.
25 Morocco tutacheza na tunaweza pia tusiwe na matokeo mazuri sana kutokana na timu tunazoenda kukutana nazo, lakini kama vijana watatunza hii energy yao, wakina Faisal tunaowategemea baadaye 27 AFCON ambao na sisi tutakuwa moja kati ya waandaji, tutakuwa na kikosi bora sana sana.
Kwa kumalizia, ni maeneo gani kuelekea katika mchezo unaofuata timu ya taifa Tanzania mwalimu aweze kuboresha, na uliangalia kwa namna yote leo hatukuwa sawa?
Defense line imecheza vizuri. Ukiangalia wote wanaocheza defense line ni wachezaji wa kongwe kabisa, Bacca, Dickson Job, Shomari Kapombe na Shabalala. Kila sehemu wamecheza vizuri. Naamini kwa kipindi hichi ambacho tunajiandaa cha miezi miwili mitatu kuelekea AFCON, naamini mwalimu atakaa, ataangalia Tanzania kuna wachezaji wengi, ataangalia kuchuja wapi awachukue ili waweze wakasaidia timu yetu ya taifa angalau tufike kwenye level fulani.
Shukrani sana kaka.